Kuna mambo ya kumfanyia mumeo, ukimfanyia unapata thawabu. Kuna mambo mengine ukimfanyia mumeo unapata dhambi. Mambo ya kwenda kuoga na mume wako, hiyo imo. Sio unaenda kuoga na mume wako mara kaja chooni kwa haya, wewe unaogopa nini sasa? Hii umekuja bila kupiga hodi, wewe si mumeo. Hodi ya nini sasa? Eti anajificha, anamficha mumewe. Hii dunia sijui inaendaje hii, haki ya Mungu hii. Kesho nataka nije nimuongelee mzee Yusufu hapa, kijana anayekwenda motoni bila pingamizi yoyote. Kesho mzee Yusufu, mtoto mbaya sana yule, hana adabu hata nusu. Hivi mimi nakuulizeni nyie kina mama, unaweza ukamuongopea Mungu? Sasa mzee Yusuf ameenda ameongopea, kamuongopea Mungu Maka, kamwambia Mungu, we nimeacha taarabu. Yule pale linakata viuno na sigda yake. Yaani mtu ana sigda anakata viuno, baba zima. Na nyinyi kina mama nyinyi, nataka nikwambieni, ukifa unaimba taarabu au ukifa una chembechembe ya nyimbo katika moyo wako, siku ya kiyama unajua inakuwaje? Unajua siku ya kiyama inakuwaje? Yale masikio yako yalisikiza nyimbo, Mwenyezi Mungu anayasafisha kwa chuma chenye moto uliyeko kwa miaka 3000. Nyie sikilizeni tu baridi, sikilizeni tu mtaona.